Na kikao na watu ambao tayari wameshawekeza nchini kwenye sekta mbalimbali, sekta za viwanda, sekta za mawasiliano, sekta ya vinywaji baridi, sekta mbalimbali za kilimo, wenye viwanda, na lengo kuu ni kuwapa uhakika wa kwamba viwanda vyao viko salama na serikali tunazidi kuweka mazingira mazuri ya viwanda hivi vikue, vitengeneze ajira zaidi, lakini pia kuwapa uhakika kwamba tunaendelea kujitahidi kurekebisha sera zetu, sheria zetu. Utekelezaji wa blueprint ni jambo ambalo walipenda kujua tumefikia wapi, lakini pia kuwahakikishia kwamba serikali iko na wao, taasisi za serikali tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunakuwa nao katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Lakini pia nimetumia fursa hii kusisitiza kwamba sisi kama Tanzania na jitihada za serikali zinazoendelea za kuwekeza kwenye miundombinu ya barabara, ndege, reli, umeme wa uhakika, tunavitengeneza kwa ajili ya viwanda kama hivi, na wao wawe na uhakika wa uwekezaji wao na viwanda vyao, lakini pia watafute wabia ili waweze kupanua uzalishaji, kwa sababu nia ya serikali ni hii miundombinu niliyoitaja iweze kupata mizigo ya kutosha na bidhaa ya kutosha. Kama ni reli, tupate mabehewa yenye mizigo ya Tanzania kwenda kwenye nchi za jirani za SADC na maeneo mengine ya dunia. Kwa kikubwa hapa mimi kama waziri wa viwanda na biashara ninaamini kwamba ndege ambayo unaye mkononi ana thamani kuliko ndege 10 ambao wako polini. Sasa hawa ndio ndege ambao tunao mkononi. Mkakati wa serikali ni kuhakikisha tunakuwa nao, tunawapa uhakika wa kwamba uwekezaji wao na biashara yao hapa nchini iko salama. Na pia kupitia wao wakishakuwa na uhakika watakuwa mabalozi wetu wa kuambia wale ambao tunawavutia sasa ndege wa kuwakamata mkononi kwamba Tanzania ni sehemu nzuri ya kuja kuwekeza na kufanya biashara. Kero ambayo imeelezwa ni kutabirika kwa sera zetu, kutabirika kwa sheria zetu, na kuepukana na matamko ambayo yanakinzana na sera na sheria zilizopo. Na mimi kazi yangu nimewahakikishia kwamba kadiri kunavyokucha serikali inazidi kurekebisha zile zilizokuwa zinaitwa kero, na kama mnavyofahamu serikali baada ya kusikiliza wafanyabiashara na wenye viwanda tuliandaa mkakati wa blueprint. Ni document ambayo ina kero zote ambazo zimelalamikiwa na wafanyabiashara. Lakini sasa hivi serikali tunachofanya, kwanza kuna baadhi ya hizo kero kwenye sheria ya mwaka 2019/20 ya budget 54 zimeshaondolewa, lakini tunaandaa mswada wa kwenda bungeni ili maudhui yaliyomo kwenye blueprint yaingie kwenye hii sheria ambayo itapitishwa na bunge ili kuzidi kufanya mazingira mazuri ya kufanya biashara. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo walilalamikia na serikali tayari tunalifanyia kazi ni sera zetu kutabirika. Yaani mtu akifanya uwekezaji akiwa ameshawekeza ajue kesho kukicha sera itakuwa ni hiyo hiyo. Hakuna mkuu wa mkoa atanyanyuka atasema mimi nataka hivi, hakuna waziri atanyanyuka atasema mimi nataka hivyo. Tukifanya hivyo tunakuwa tunavuruga wafanyabiashara. Kwa hiyo serikali inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, azma yake ni kuweka sera ambazo mwekezaji na mwenye kiwanda mwezi huu, miezi miwili ijayo, mwaka ujao anajua kwamba nimewekeza na sera iko hivi, haitabadilika. Na pale ambapo kuna ulazima wa kubadilisha sera au sheria, basi tunashirikisha wadau ili maboresho ya sera au sheria yawe ni kwa ajili ya manufaa ya wadau wote. Pia sio hawa tu ambao wamelalamikia, lakini wizara yangu imeshapokea malalamiko makubwa, kwa mfano bidhaa za lubricants ambazo ni feki na bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tutakachokifanya TBS, Wizara ya Mambo ya Ndani na taasisi nyingine za serikali tutakaa na kuangalia mipaka yetu na ile mipaka ya njia za panya ambayo inaingiza hizi bidhaa feki, bidhaa ambazo zinakwepa kodi. Kwa hiyo tutashirikiana na TRA siku za mbeleni huko Tuandae kikosi kazi cha kufanya operation na kuhakikisha bidhaa zote zinazoingia nchini zinalipa kodi, lakini pia ni bidhaa ambazo zinafuata utaratibu wa viwango vya ubora kwa maana ya TBS. Jambo lingine ambalo nimewaomba na tumekubali kushirikiana kuliandaa. Unajua, ukiangalia vijana wa Tanzania kwenye upande wa teknolojia tuna vijana ambao ni wabunifu sana. Yaani wanaweza wakawa na majawabu ya teknolojia ya kutatua changamoto nyingi sana kwenye sekta zote, kilimo na sekta mbalimbali. Na jana Mheshimiwa Waziri Mkuu aliniomba nimwakilishe kwenye kongamano la vijana wajasiriamali pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Sasa hawa nimewaomba tuandae mkutano mkubwa wa vijana ambao wako kwenye teknolojia mbalimbali za IT, tuwakutanishe sehemu moja, tuwe tuna kongamano kubwa. Alafu kampuni kwa mfano Vodacom na wao wamekubali kwamba hili ni jambo ambalo wataliunga mkono pamoja na kampuni nyingine, ili vijana wa Tanzania ambao wana karama za teknolojia lakini wanakosa sapoti na mifumo, basi kupitia kongamano hilo tuweze kuwasikiliza na kuangalia namna ya kuwasaidia. Lakini kampuni hizi zimekubali kushirikiana na serikali kuandaa kongamano hilo ambalo litakuwa ni la kitaifa.
Subscribe MCL Digital.